Kumbuka somo ambalo limetolewa hapa jana lielezea kuhusu Mungu kwa nini ananyamaza wakati mtumishi wake anapoteseka. Tuliona jibu la pekee kwa nini Mungu ananyamaza. Leo ni somo la sita la kitabu chetu cha Ayubu. Safari hii nilikuambia, kumbuka masomo yote ambayo yametolewa hapa, nilisema kwamba tuna safari ya siku 12 za kuelewa kitabu cha Ayubu, na leo tuna somo la sita linalokuwa na kichwa kinachosema mkombozi wangu anaishi. Mkombozi wangu anaishi, ushindi juu ya kifo na kaburi. Wapendwa, kitabu cha Ayubu kinaibeba utajiri mkubwa wa pekee ambayo inabidi kila mmoja wetu aweze kuelewa. Somo la sita, ushindi, mkombozi wangu anaishi, mkombozi wangu yu hai, ushindi dhidi ya kaburi na kifo. Tutaomba. Baba wetu na Mungu, asante kwani unatupenda. Mbariki yule mtazamaji na umtakase Mungu kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mkombozi wangu anaishi, ushindi juu ya kifo na kaburi. Fungu kuu ni katika kitabu cha Ayubu 19 aya yake 25 na aya 26. Inasema hivi: lakini mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa katika mwili wangu nitamuona Mungu. Amina. Wapendwa, kuna nyakati ambazo maisha hufikia mahali ambapo kila mlango unaonekana kwamba umefungwa. Kuna wakati ambapo unajikuta kwamba yule uliyemtamani, uliyedhani kwamba atakusaidia, na yeye anakuwa kikwazo cha kwanza kwako. Kuna wakati yote Mungu anaonekana kwamba amenyamaza katika magumu yako. Hivyo ndivyo Ayubu alivyokutana navyo. Kuna wakati ule ambao Ayubu alikutana nao ni wakati ule wa jaribu kubwa alilolipata. Mpendwa na mtazamaji, alipoteza mali, alipoteza watoto, alipoteza afya, hata marafiki zake. Heshima ya Ayubu ilikosekana, ilipotea. Lakini kwa mwisho, katika hiyo maumivu, alitangaza ujumbe wa pekee. Injili ilionekana kinywani mwake, akasema, najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, najua kwamba mtetezi wangu yu hai, na baada mwili wangu kuharibika nitamuona. Wapendwa, watu wanaweza kukuacha, kazi inaweza kuisha, watoto wako na wenzi wako wanaweza kufariki, lakini mkombozi hakuachi hata kidogo. Ndio maana Ayubu 19 aya 13 hadi 19, Ayubu anaeleza kuwa ndugu zake wamemkimbia, marafiki zake wamemhukumu, watumishi wake hawamsikilizi tena, hata mke wake, unamkuta mke wake anamsukuma mkufuru Mungu, anamkwepa. Lakini aligundua kitu kimoja: hata kama watu wote walimkataa, kuna yule ambaye alijua yuko hai, ni Mungu. Ndio maana kitabu cha Yohana 14 aya 18 kinakuambia kwamba Yesu anasema, sitawaacha yatima, nitakuja kwenu. 14 aya 18 kitabu cha Yohana. Mafundisho ya pekee katika jambo hili ni kwamba binadamu wanaweza kukuacha, binadamu wanaweza kukukataa, wao wanabadilika, lakini Kristo habadilike, anabaki yule jana, leo na hata milele. Ni yule yule Yesu wetu. Wakati kila mtu anaweza kukukataa, Yesu yeye anakukubali. Utamu wa Yesu Wetu ambaye tunamwabudu, tunayemtangaza katika mitandao, kanisani, kwenye redio, utamu wake ni kwamba yeye anakubali kila mmoja wetu jinsi alivyo. Jamani, imekukataa kuja kwa Yesu, marafiki umemkataa kuja kwa Yesu, yeye anakukubali jinsi ulivyo, mpendwa. Ayubu akasema, mkombozi wangu yu hai. Neno hili la mkombozi ni yule anayeokoa, anaokoa familia. Ni mkombozi, ni neno linaloelezea kuhusu mtetezi wa haki. Mkombozi ni mtu ambaye anakuja kukukomboa wakati ambapo mtu ulikuwa na deni. Yeye anakuja kukukomboa katika deni, yaani analipa deni yako. Mkombozi ni nani? Ni ndugu wako wa karibu ambaye anakuja kukusaidia. Na Ayubu yeye aligundua marafiki zake hawakuwa karibu naye kumsaidia. Ayubu yeye aligundua hata mke wake ambaye walizaa watoto 10 hakuwa mkombozi wake. Aligundua mkombozi wake ni Mungu. Ndio maana Petro ya kwanza 1 aya 18 na 19 inaeleza kwamba mkombozi wa ulimwengu ni Kristo. Yaani umetafuta watetezi katika magumu zako, tetezi wa pekee asiyebadilika ni Kristo. Mkombozi wetu ni mzima, anaishi na yeye atakuja tena. Ayubu alisema mkombozi wangu yu hai na hatimaye atasimama juu ya nchi. Huu ni unabii wa kuja kwa Yesu mara ya pili, mpendwa. Kristo aliyekufa akafufuka na leo anaishi, na siku moja atakuja. Magumu yako, matatizo yako yanayokusumbua, kumbuka tangazo la Ayubu, mkombozi wangu yu hai, na siku ya mwisho nina imani atasimama. Mpendwa, magumu yanayokusumbua, wapendwa wetu ambao wamefariki, matatizo tunayopitia duniani, magumu haya yote yanayotuandama kila siku, kumbuka mtetezi wako anaishi. Yule ndiye wa kutegemea, aliyekufa na kwa wakati huu kaburi liko wazi. Yule ndiye Yesu ambaye anaishi. Na siku moja, tangazo la Ayubu ilikuwa ni kwamba siku moja Yesu atakuja na atanitetea. Hiyo ndiyo imani ya Ukristo. Unapokuwa Mkristo wewe unasikia sauti hii, mtegemee Kristo, yeye ambaye ni mtetezi wetu, ni mtetezi wa wanaoteseka, ni mtetezi wa waliofiliwa. Yeye ni baba wa yatima, ni bwana wa wajane. Yule ni Yesu ambaye wakutegemea. Mpendwa, mtetezi wako anaishi. Umepoteza pesa katika serikali hizi ambazo mara nyingi zinakula pesa za watu bure, hazina huruma wapendwa, lakini yule anayekuwa na huruma ni Yesu. Hata ukifa unapokuwa katika mikono yake, analinda kaburi lako. Ni Yesu mtetezi anaishi. Tangazo hili la Ayubu ilikuwa ni tangazo la pekee linaloambia kwamba hata akifa, hata nikifa katika maumivu haya, siku ya mwisho nitafufuka, kwa sababu mtetezi wangu yu hai. Ayubu alisema baada ya ngozi yangu kuharibika, kuharibiwa, nitamwona Bwana mtetezi wangu. Mpendwa, kumbe tangazo la ufufuo kwa wakati wa Ayubu, Ayubu ule wakale kuliko Daudi, wakale hata kuliko Musa, kule wakale kule hata kabla ya Musa, Ayubu alikuweko. Alikuwa na tumaini, alikuwa anaelewa kwamba siku moja Yesu atakuja na ufufuo ni uhakika. Ayubu alielewa ufufuo, ndio maana alisema baada ya mwili wangu kuharibiwa, yaani baada ya kifo changu, siku moja nitamwona mtetezi wangu. Ni tangazo kwako mpendwa, Kuna utumaini la ufufuo katika kitabu cha Ayubu. Hata kama mtoto huyu, hata kama mume wako, hata kama katika jamaa, hata kama sijui ni mjomba, sijui ni nani, magumu unayapitia, siku tangazo la ufufuo litatokea. Wale wapendwa wetu wote ambao wameshazikwa, wameshapelekwa mavumbini, tutawaona kwa macho wakifufuliwa. Wapendwa, hiyo ni raha ya pekee sana mpendwa. Tumaini ambalo alikuwa nalo Ayubu ilimsukuma kusimama imara katika maumivu, kwa sababu alielewa kwamba Yesu yu hai, anaishi, na baada ya mwili wake kuharibiwa atamuona. Je, na wewe utamuona Bwana kweli? Swali la msingi ni lile, je, utakutana na mkombozi kweli wapendwa? Na swali ya mwisho ya msingi, je, Yesu ndiye mkombozi wako binafsi ama umekuwa na watu wengine? Umejitafutia nani kama mkombozi wako? Acha nikuambie, kazi unayokuwa nayo leo inaweza kuisha. Yule mume wako unayempenda leo anaweza kufa. Watoto wako unaokuwa nao wanaweza kufariki. Maisha yako ambayo umekuwa nayo leo inaweza kudhoofika na kuharibiwa, lakini Yesu yu hai. Je, utamuona? Je, utamuona? Je, umejua habari zake kweli? Yeye anasamehe dhambi zako. Yeye anaponya moyo wako. Yeye anakupa uzima wa milele. Yeye atakufufua siku za mwisho. Hata umependana na mtu wako mara ngapi, kazi yako umeipenda, hautazikwa na kazi yako, lakini Yesu yeye yuko tayari kukutetea. Swala la msingi, je, utamwona Bwana? Mungu akusaidie uwe na mpango wa kumwona mkombozi. Mungu akusaidie mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo, amina.